ODM akawa ndio wengi kuliko wale wa ANC, wakamchagua Mheshimiwa Opiyo Wandayi. Kwa hivyo rafiki yangu, pia wao wenyewe ile ambayo wanasema sisi Jubilee tulifanya, wao pia wameathirika wao wenyewe ndani kwa ndani.
Kwa sababu ya vita vya ndani kwa ndani. Ni kweli mko na vita vya ndani kwa ndani katika NASA?
Lazima tuelewe tofauti. Jubilee walipewa majina na wakaambiwa hii majina lazima ipite. Kwa mfano, mimi niko kwa kamati ya mawasiliano, ile ICT committee. Kwa ile kamati ya mawasiliano tulikuwa na wajumbe ambao walikuwa na wa Jubilee ambao walikuwa na nia ya kugombea kiti cha wanachama, cha chairman na vile vile vice chairman, lakini walishurutishwa kuacha hiyo kugombea, ndio ule mtu fulani ambao Ikulu ilikuwa inataka apite. Lakini sisi NASA, vile amesema hapa, ingawa chama ilitaka for mfano mjumbe wa Nambale akuwe chairman wa ile kamati ya PAC, lakini ikaonekana kwamba Opiyo Wandayi pia amejitokeza na kura ikapigwa bila kushurutishwa kutoka kwa mrengo wa NASA, na Opiyo Wandayi akashinda, na alipigiwa na wabunge hata wa Jubilee. Ile kitu sisi tunataka kama NASA ni kwamba sisi vile vile tuko wanachama wa hizi kamati.
Naam, hebu
Wangeleta hao watu wa Jubilee kama ni Didmus na huyu mwingine wasimame, tuchague ule ambao tunataka.
Naam, na kabla hatujaendelea na huu mjadala kidogo
Lakini hiyo haikufanyika. Majina yalitolewa kule Ikulu na wakapatiwa, wakaambiwa lazima hii majina ipite.
naam.
Ndio
Kidogo
Kidogo kabla
kwa maana
kidogo.
hatujaendelea na huu mjadala, kwa sababu kuna taarifa ya hivi punde ambayo inatujia kwa hivi sasa, ambapo tunaarifiwa kwamba naibu gavana wa kaunti ya Nairobi amejiuzulu na ametangaza kujiuzulu kwake hata kupitia mtandao wake wa kijamii, na hajatoa maelezo bayana haswa nini ambacho kimemsababisha yeye kujiuzulu. Je, hilo ni pigo kwa Sonko endapo kweli amejiuzulu Polycarp Igathe? Mnaonaje?
Mimi kwangu nafikiri si pigo, kwa sababu kuna wapo Wakenya wengi katika kaunti ya Nairobi ambao wana ujuzi na tathma na tajriba ya kuendesha shughuli ya serikali ya kaunti ya bunge ya Nairobi.
Lakini ndio serikali hata zinajikita kwa hivi sasa, bado magavana wengi ndio wameketi, wamepokea pesa majuzi, bado hawajaweka mikakati yote ambayo inastahili, kisha naibu gavana anajiuzulu.
Kama nafikiri kitu ya muhimu ndio gavana na naibu yake wafanye kazi kwa pamoja, lazima waelewane, na labda kama kulikuwa na sintofahamu katika wale Wakenya wawili, gavana na naibu yake, nafikiri kujiuzuru kwa Polycarp Igathe utampatia nafasi nzuri bwana Sonko, gavana Sonko, kwa kuikarabati serikali yake na kusonga mbele, kwa sababu unaangalia kwamba kaunti ya Machakos ambao kwa muda mrefu gavana na naibu wake walikuwa hawaendi sambamba, inakuwa kwamba kila wakati ni malumbano. Kwa hivyo ni vema kwamba kama mpo wawili na mmoja wenu labda mnatofautiana kwa fikra, ndio muende mbele zaidi vizuri, lazima mmoja aamue labda kujiuzulu, ndio ile ndoa iende mbele zaidi.
Na nakumbuka wakati wa kampeni wengi waliweka matumaini katika serikali ya kaunti ya Nairobi, wanasema kwamba Sonko akishikana na Polycarp Igathe basi mambo yatanyooka katika kaunti ya Nairobi, kwa sababu Polycarp Igathe ni mtu aliye msomi, ana ujuzi mkubwa, anaelewa mambo ya utendakazi na maendeleo. Unadhani tatizo huenda limeingilia wapi kwa hivi sasa? Kwa sababu walionekana ni watu ambao wana mshikamano mkubwa sana wakati ambapo walikuwa kwenye kampeni.
hivi sasa siwezi nikajua ni sababu gani ambazo zilimfanya Bwana Igathe ajiudhuru, lakini ile kitu naweza sema ni kwamba sio kitu ya ajabu Igathe amejiudhuru. Wakati alitajwa kuwa running mate wa Sonko, wengi wa Kenya wengi waliona kwamba hiyo combination haingii, kwa sababu Sonko ni mwanasiasa, amekuwa na experience ya kutosha. Naye huyu Igathe ametoka kwa upande wa biashara huko, hakukuwa na hiyo ukakamavu ya kisiasa. Na mji wa Nairobi hauhitaji tu mtu ambaye ako na experience ya kuendesha mambo ya management, inahitaji pia ile experience ya ku deal na mambo ya siasa, kwa sababu Nairobi iko na shida mingi.
Lakini huenda ndio sababu labda wengine walisema kwamba ndio Sonko ataenda kule nje atapiga siasa, Igathe akae chini afisini aratibu mambo, atengeneze mambo hapa na pale, mambo ambayo yataleta maendeleo katika kaunti ya Nairobi.
Sasa na tena lingine pia tumesikia habari kwamba hapo mbeleni kwamba Ikulu pia inaingilia mambo ya Nairobi. Ikulu ndiyo inaingilia mambo ya Nairobi. Mlikumbuka kwamba wakati ilifika wa kuchagua ule anaitwa county secretary, jina ilitoka kutoka Ikulu. Sasa hii ndio maneno tunasema kwamba Ikulu ifanye kazi yake, ofisi ya rais ifanye kazi yake, organi zingine za serikali kama ni counties, kama ni bunge pia ifanye kazi yake. Tusikuwe na kuingilia kazi ya organi zingine za serikali.
Ni kweli Jubilee inaingilia kazi za kila mmoja na huenda ndio wamechangia katika haya ambayo tunayoona kaunti ya Nairobi.
Nafikiri upinzani wa Kenya unakuwa hauna ajenda. Mambo yao ambayo wanayosema mengi ni ya kupitia uvumi tu. Hakuna stakabadhi ambayo inaonyesha kwamba Ikulu iliingilia utendakazi wa gavana wa Nairobi wa Sonko. Na unajua wakati mwingine ukiwa kwamba wewe ni viongozi wa upinzani na una ajenda muhimu kwa Wakenya, unakuwa kwamba unapeleleza yale uvumi ambavyo labda viko kwenye vyombo vya habari ambavyo havifahamiki vizuri, ambavyo inaitwa kwa kimombo kwamba gutter press. Kwa hivyo ukijaribu kuyafuatilia yale mambo ambayo wale wambea wanayosema, wewe wanayachukulia ukiwa mbunge, nafikiri hiyo ni kukosa ile tunaita kwa kimombo ajenda ambayo unaweza ipendekeza kwa Wakenya.
Na tukiangalia matukio ya haya sasa ya hivi sasa, kwa sababu kaunti ya Nairobi ni kaunti ambayo inategemewa sana kila mahali.
Lakini
Masuala ya uchumi, maendeleo, kaunti ya Nairobi ndio kitovu cha kila kitu. Na ni juzi tu ambapo tuliona wale walalamishi wawili, wapiga kura wawili waliondoa kesi dhidi ya Gavana Sonko, kesi ambayo ilikuwa imewasilishwa dhidi ya uteuzi wake. Na wengi sasa walikuwa wanaangalia waone Gavana Sonko ataleta maendeleo gani ambayo ataboresha na kustawisha taifa zima kimaendeleo. Je, kuondoka kwake naibu wake gavana na msukosuko huu sasa ambao utazuka kwa hivi sasa utakuwa na athari gani kwetu sisi kama Wakenya au wapiga kura wa kaunti ya Nairobi ambao walimchagua kwa mfano?
Nafikiri ninapozungumza kama mdadisi wa masuala ambayo hayafahamiki yatakuja wakati gani, wakati mwingine mambo kama haya yakitendeka huwa yanakuwa ni kama baraka. Unakumbuka wakati moto uliteketeza airport yetu hapa ya Jomo Kenyatta Airport. Sasa hivi ukienda pale baada ya ule mkasa wa moto, airport imepanuliwa, imekuwa nafasi kubwa, imekuwa ya kupendeza zaidi. Kwa hivyo kujiuzuru kwa Sonko, kwa gavana, kwa naibu gavana wa Nairobi Polycarp Igathe, huenda ikawa labda ndio mwanzo wa gavana wa sasa wa Sonko kwa kutathmini, kuangalia, kupiga msasa masuala ambayo labda yalifanya yule naibu wake akajiuzuru, na labda arekebishe utendakazi wake mzuri zaidi kwenda mbele na wakazi wa Nairobi wafaidike zaidi.
Naibu gavana.
Kwa hivyo mimi nasema kwamba kujiuzuru kwa Polycarp Igathe unaweza kuwa kwamba ni wa faida kwa watu wa Nairobi.
Unataka kuchangia kwa ufupi tunapoenda mapumzikoni?
ile kitu ningependa kusema ni kwamba ishara za ambazo Wakenya walisema hapo mbeleni kwamba huenda Sonko hatakuwa na uwezo wa kuongoza jiji hili kama gavana, inaanza kujitokeza. Inaanza kwa sababu saa hizi hata ukiangalia Nairobi hii, mabadiliko gani imefanyika? Wachuuzi wameanza kurudi, takataka iko kila mahali, hakuna chochote kwa hii muda ambao Sonko na Igathe wanaweza sema wamefanya. Naye pia Igathe, wengi walisema kwamba sio Sonko alichagua Igathe, kwa sababu wewe ukiwa gavana, wakati unachagua deputy wako lazima awe ni ule mtu ambayo mnashikana vizuri kabisa. Lakini ilionekana kwamba Sonko aliambiwa chukua huyu na akachukua huyu. Sasa matatizo ambayo tuliiona hapo mbeleni imeanza kuonekana wazi kwa wazi.
Na tunapoangalia swala hili tunangoja kuona kauli yake iwapo ataitoa hadharani na iwapo Gavana Sonko atazungumzia swala hili, bado tunategea na tutakuwa tukimwarifu mtazamaji. Nyinyi kama watunzi wa sheria, hatua kama hii, swala kama hili linapojitokeza, nini ambacho kinastahili kufanyika? Naibu gavana anapojiuzulu, sheria inasemaje?
Sheria inasema naibu wa gavana akijiuzuru, gavana atateua naibu wake mwingine na safari iendelee mbele. Inakuwa tu shida wakati gavana labda anaondoka. Gavana labda kupitia kwa kifo, vile tulivyoona ilivyokuwa kule Nyeri, gavana akifariki, naibu gavana anakuwa gavana na pia anateua naibu gavana wake, alafu shughuli ya serikali inakwenda mbele. Kwa hivyo hii Haina shida nyingi ya kisheria. Naibu gavana akishajiuzuru, gavana ataketi chini, amteue naibu wake mwingine mpya na shughuli ya serikali yake itakwenda mbele.
Lakini anapojiuzulu ni lazima awasilishe hiyo hoja yake ama nia yake katika bunge. Ni bunge la taifa ama ni lile la kaunti?
Ile la kaunti hapana haja, yeye anawasilisha tu ile barua ya maombi ya kujiuzuru kwa gavana.
Nani anastahili kujulishwa kwanza? Naam.
Gavana akishaipokea anaikubali, basi na inakuwa rasmi kwamba naibu gavana amejiuzulu na mipango ya kumtafuta gavana, naibu gavana mwingine inaanza mara moja.
Naam, na tunangoja kuona taarifa kamili kutoka kwa serikali ya kaunti ya Nairobi. Mtazamaji, ni taarifa ambazo zimetufikia jioni hii kwamba naibu gavana wa kaunti ya Nairobi Polycarp Igathe ametangaza kujiuzulu kama naibu gavana wa kaunti ya Nairobi. Bado hatujapokea maelezo zaidi, lakini tunazidi kuyafuatilia. Wanahabari wetu wako kule wanataka kufuatilia swala hili na tutakujuza mengi zaidi muda usio mrefu. Kwa hivyo endelea kutegea taarifa zetu. Ni sehemu ya Darubini ya Siasa kwenye Dira ya Wiki. Usiende mbali.